Kwao. Nimwangalia nitamfyatua manati. Lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa, yeye lazima apite aende ukweni kwao hapo juu. Ukweni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfyatua na manati. Kwa sababu ana sifa ile lenji, unatembelea lenji afu ufungi vioo. Jamani mimi tangu nizaliwe ndio naona maajabu haya. Unatembelea juzi sikapita pale. Nipo kwangu, nilikuwa niko na nani? Nilikuwa kuna mtu nilikuwa naye. Hajafunga vioo. Unatembelea lenji ufungi vioo, lenji. Unajua matumizi ya lenji wewe? Lenji ufungi vioo, uwasha hata AC. Nimetoa onyo na nimetangaza vita kwa wale vielele wanaomvamia Rayvanny wakae pembeni, lakini natangaza vita kwa mla sigara poli. Nimemaliza. Kama kuna mtu ana swali namkaribisha kwa ajili ya swali. Kama hakuna swali karibu.
Okay, mi swali langu ni kwamba nyinyi timu Rayvanny, mashabiki, wewe pamoja na Rayvanny mwenyewe, inaonekana mnamogopa sana Diamond, ndio maana mnashindwa kuzungumza kweli. Kwa mfano juzi juzi Rayvanny kapanda kwenye show ya nani, karudi kapewa bili alipe milioni 50, lakini nyinyi mnaogopa kusema ukweli kwa sababu mnamogopa Diamond. Ukiwemo wewe, wakiwemo mashabiki zake wenyewe, kazi ni kupiga magoti kwa Diamond. Ni uongo au ukweli?
Mimi namuogopa Diamond. Mimi Diamond ananilisha. Mimi Diamond ananivisha jamani. Mimi nimuogope kwa lipi? Wala Rayvanny hamuogopi Diamond. Rayvanny anamheshimu. Na yeye anasema eti ameenda kupiga show kwa Nandy, sio amelipishwa milioni 50. Nani kakwambia? Mbona Watanzania mnapenda kubumba bumba, kutengeneza tengeneza sintofahamu? Hakuna cha milioni 50 Rayvanny aliyolipishwa, haipo. Ni watu tu wanajaribu kutengeneza maneno, wanajaribu kuumbaumba. Mradi tu yule kijana maskini ya Mungu anajaribu kumchafua. Tafadhalini msimchafue Rayvanny. Rayvanny hayuko hivyo. Ndugu yangu, umenisikia?
Nakusikia.
Usimchafue Rayvanny na usijaribu. Umeelewa? Siku nyingine nitakurukia na kamera yako hiyo. Yaani Rayvanny sio mtu wa kumgusa. Jamani, tuulize maswali ya msingi na maswali ambayo yanaweza yakajenga. Huyu ni msanii ambaye pekee yake maskini ya Mungu wa Afrika Mashariki ndio tunabakiwa tumlee. Hao wengine wamebaki wapuyangaji tu, wanapuyanga, hamna kitu wanachokifanya. Niliona mikono mingi. Mimi napenda maswali, leteni swali gumu nalitaka. Dada.
Unasema sijui mvuta moshi wewe unavyomuita kwamba
Mla sigara poli sio mvuta moshi, mla sigara poli au mla mioshi,
watu sijui wakupige sijui nini. Kesi yako iko kituo gani? Alafu pia vile vile tuhuma unazozitoa ni kubwa kwa msanii, inachafua image. Ikitokea amekufungulia mashtaka, una ushahidi wa kuthibitisha unavyosema?
Wewe mimi nilivyotatuliwa hivi wewe unaona raha? Wewe unasema mimi natoa nani? Mimi nilivyotatuliwa hivi ubongo mpaka umesheki, wamekuja madaktari kutoka India, wewe unaona raha? Sasa kwa taarifa yako mimi ndo nimefungua mashtaka kwa sababu mimi nimevamiwa na watu. Kwa hiyo mimi hapa tayari nina faili. Yes, ana faili ile la mwanzo la kusema mimi ninamchafua. Mimi nina faili la kuvamiwa. Kwa hiyo tutakutana mahakamani, mwenye faili la kuchafuliwa na mwenye faili la kuvamiwa na majambazi. Maki wametumwa vibaka. Sasa tutakutana mahakamani sasa tuone hilo faili la nani litakuwa kubwa. Mara kwanza niliongea kinyonge, na siku zote wakati naongea nilikuwa nazungumza nachukulia poa tu. Nachukulia vile labda nilivyokamatwa na polisi naona kawaida tu, tunachangamsha game na nini. Kumbe mwenzangu yuko serious. Yaani sikujua kama mimi huyu mla sigara poli wenu kwamba namnyima usingizi, haki ya Mungu. Halali amefanya show yake huko wapi huko? Hata hajamaliza show kasafiri kuja kutengeneza mipango ya kumteka Mr. Pimbi. Kumbe maskini ya Mungu mimi nanyima watu usingizi. Na hakuna sehemu mbaya utanigusa mimi kama ukimgusa Rayvanny. Yaani wewe mimi napigwa hivi na nateswa napelekwa selo. Fanya unachokijua wewe. Kwangu mimi nipige ua. Zika. Usimguse Rayvanny. Ukimgusa Rayvanny nitakutatua vibaya. Kuna unamwona Migurubaja huyu.
Anafunza. Siku zote mtu aliyeliwa anafunza akili zake zinakuwa haziko sawa. Anasema oh, kule alikokuwepo ametoka kwa wanyonyaji na yeye alikuwa mnyonyaji, kwa hiyo aache unyonyaji. We, who are you? We ni nani unamzungumzia Rayvanny? Kwamba Rayvanny alikuwa mnyonyaji? Unamzungumzia mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki. Juzi tu ametoka Uganda hapo kuchukua tuzo. Juzi tu. Na saizi jana tu amechukua best collaboration Mama Tetema remix. Wewe niambie nani amechukua tuzo? Hii ndani ya miezi miwili hii, wewe niambie nani amechukua tuzo? Niambieni mwanamuziki gani amechukua tuzo? Hamna. Ninaposema Rayvanny ni the best artist, ninamaanisha. Na ndio maana Mungu ana makusudi. Kabla hata sijamaliza maneno yangu, tuzo mbili ndani ya mwezi mmoja. Tuzo hizi mbili ndani ya mwezi mmoja. Ule wimbo wake ule wa Pelepele, mmeona unavyozidi kuvunja rekodi. Yule mwanadada Luana yule anatoka Ruthenia. Mnaijua nchi ya Ruthenia? Ndio P Square wa nchi zile, ukanda ule wa nchi zile. Ndio P Square wao. Yaani ndio Wizkid, ndio Burna Boy wao. Yule mwanadada alipiga magoti anamuomba Rayvanny kufanya collab. Rayvanny kafika mle, yule dada akamfungia chumbani, anataka kumbaka Rayvanny. Luana, mimi siwafichi. Luana alimfungia Rayvanny, akamwambia Rayvanny, you are so handsome. Anataka kumbaka Rayvanny. Luana yule mwanadada. Na urembo wote aliokuwa nao Rayvanny alichomoa. Vivan Boy Mnyakyusa mtoto wa watu. Alichomoa. Haya, angekuwa mla sigara poli wenu huyu anayedikilia vibibi kizee, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mtoto mzungu kama yule Luana, pisi kali, pisi ya kwenda, nyonyo nyonyo. Chuchu chuchu. Rayvanny ameipiga chini. Si umemwona mtoto yule? Nyonyo ile imepigwa jeki imekuja hivi. Hatari. Rayvanny amempiga chini yule mtoto. Sasa fikishani salamu zangu. Mwambieni asimguse Rayvanny, huyo migurubaja asimguse Rayvanny. Kwa sababu mimi na siri zake nyingi sana. Ile gari anayojidai na ruka nayo mimi najua sio ya kwake, ni ya mwanamke. Mwanamke ndo anamweka mjini. Hana lolote, hana jipya. Sisi tunajua. Hana jipya, mwanamke ndo anamweka mjini. Kuna siku nimemsikia na huyu kipua anamzungumzia Rayvanny akagusagusa. Oh, sijui hawezi kuzidi kumvuka Diamond. Wewe ni nani unasema kwamba Rayvanny hawezi kuja kumzidi Diamond?